Chuma kuchuma ni cheche, weka tuweke, achewe ya moto ikiwa ya baridi pia nayo tunaishi nayo tu, au sio? Sasa tunafahamu kwamba jana bwana wanayanga wananchi wenyewe walikuwa na jambo lao pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. So wananchi walijitokeza kwa wingi sana. Tunafahamu jana timu ya wananchi ilikuwa ni ndo siku yao ya kuwatambulisha wachezaji wao wapya ambao wameweza kuwasajili katika timu yao, lakini pia walikuwa wanacheza mechi ya kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Zanaco, vijana kutokea kule Zambia, timu kutokea kule Zambia. Kwa hiyo kilipigika kipute cha aina yake pale katika dimba la Mkapa, na hatimaye vijana kutokea kipande cha Zambia ambao wanafahamika kwa jina la Zanaco FC waliweza kuibuka kidedea wakiwachapa wananchi goli 2-1. So ilikuwa ni bonge moja ya moment, watu wakawa wanauliza maswali mengi, inakuwaje sasa siku yao alafu wanachezea kichapo, inaonekana kwamba timu yao sio bora na vitu kama hizo, au kuna nini ambacho kinachoendelea? Sasa leo bwana, kwenye pitapita zangu ko nikakutana na video clip ambayo ikimuonesha mwanadada ambaye alikuwa anafanya harakati za Ubongo Movie hapo way back, hapa namaanisha Monalisa, na sasa hivi ndiyo msemaji wa Simba Queens, yani timu ya kike ya kina dada. Kwa hiyo Monalisa bwana aliposti video clip ikimuonesha kwamba akiwa anatabasamu, ana furaha ya aina yake, yani anacheka mpaka anacheka tena. Alafu alisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, yani baada ya kuposti hiyo video clip, ujumbe wake chini ulikuwa unasomeka hivi: nacheka sana jamani, da nyie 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 wananchi, kolo hapa nawaita. Hicho ndo kitu ambacho Mona aliweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiyo video clip ambayo ikimuonesha yeye yuko ndani ya uzi wa Simba, alafu akitabasamu sana kwa kitu ambacho kimeweza kuwapata jana watani zake wa jadi Yanga African. So baada ya Monalisa kuposti hiyo video clip, nikaona watu kibao wamepita kwenye ukurasa wake pale pale wakaanza kucomment. Mtu wa kwanza alikuwa ni Dida Shaibu, huyu alisema kwamba umetekenywa wapi, alafu akaweka viemoji vya kucheka. Nikaona pia Maimartha Wajese, huyu ni daktari wa umbea kutokea ICU, alipita na kusema kwamba na yeye tulia kidogo Mona, alafu akaweka viemoji vya makofi. Lakini pia nikamwona mtu mwingine ambaye ni shabiki anaitwa Mr. Nganjeni, anasema ukute hii Yanga ililaaniwa. Lakini pia kuna shabiki wa Yanga naye alipita katika ukurasa huo wa Mona baada ya Mona kuipost hiyo video clip na kuandika huo ujumbe. Nikaona huyu shabiki pia naye mwingine akapita hapa na kusema hivi: Yanga itabaki kuwa Yanga, sisi ni zaidi ya mpira, leo ni kutesti mitambo tu, kazi inakuja. Afu akaweka viemoji vya mtu kama amenyoosha mikono juu, yani kusalenda, afu akasema Yanga forever. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho shabiki wa Yanga kindakindaki, shabiki lialia aliweza kucomment katika hiyo video clip ambayo Monalisa aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hebu tuitazame hiyo video clip ambayo Monalisa aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwatania watani zake wa jadi Yanga African, wenyewe wanajiita wananchi. Hii hapa.
Jamani. Nyie nyie. Utopolo njoo. Njoo utopolo. Njoo wewe utopolo njoo. Wewe
Afu ujue mtu mzima. Fanya kazi ilokuleta hapa, habari za Simba nini?
utopolo njoo. Njoo utopolo.
Makolo. Makolo.
Kolo anaongea hapa.
Iko sawa?
Yo, Kolo anaongea.
Hiyo ndo video ambayo Monalisa aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kama ulivyomsikia mwenyewe alikuwa anaita hapo wananchi, anasema kwamba utopolo. Kuna shabiki wa Yanga alikuwepo eneo hilo, kwa hiyo akawa anamtania pia kwa kumuita jina la Utopolo, jina ambalo lilikuwa limevuma sana baada ya shabiki mmoja wa Yanga kusema kwamba anaiona timu yake kama Utopolo. Kwa hiyo hili jina ndo lilipoanzia hapo, na mpaka hivi sasa bado kuna baadhi ya watu au baadhi ya maraia wanalitumia. Kwa hiyo hata Monalisa ulimsikia pia alikuwa anamuita huyo shabiki wa Yanga kwamba we uto, hebu njoo hapa Kolo naongea, kwa sababu sasa hivi bwana Simba nayo inaitwa timu ya makolokolo na wakiwa wengi wanaitwa makolokolo, akiwa mmoja anaitwa Koro. Kwa hiyo unalipi la kuniambia kuhusiana na utani wa jadi kati ya Yanga na Simba? Unalipi la kuniambia kuhusiana na video ambayo Monalisa ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram? Usiache kudondosha comment yako kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ili mradi kupata zile updates zote kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Nita Vida Mswazi, Vida Mswahili on the MRC. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga maujanja mengi sana ambayo yanakuwa ya make line kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Sisi ndo wale mafalsayo tuliosukuma sana milango mingi iliyoandikwa vuta. Tunaishi nazo tu hizi raia. Good day.